إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya sala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hakuna asiyefahamu ya kwamba katika ulimwengu, katika zama zetu za leo hii, tumeingiwa na janga au maradhi ambayo kwamba kila mwanadamu yanampeleka mbio kulingana na maradhi hayo. Nami nimependa kuzungumzia maradhi haya ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoyaleta kwa viumbe vyake huwa ana hikma gani, huwa ana maana gani? Maana watu wengi huwa wanalaumu, wanalaani, wakisema haya ni maradhi ya aina gani, hili ni gonjwa la aina gani ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi wanadamu. Huenda kwa maneno hayo unayoyasema kama Muislamu ukaingia katika kumpiga vita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi Waislamu tunatakiwa tuyaangalie maradhi yanapomtokea Muislamu au mwanadamu, maradhi yale yanakuja na maana gani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, man yataamal fil marad, ni nani ambaye anaweza kupata mazingatio? Ni nani ambaye anaweza kupata hikma na busara katika maradhi ambayo humkumba mwanadamu? Alladhi yusibu alkabira wassaghira, maradhi ambayo humpata mzee na humpata mtoto. Wayashtaki minhu alghaniyu walfaqir, na maradhi ambayo anashtakia yule ambaye ni tajiri na fukara pia huyapata maradhi hayo. La yad'u musliman wala kafiran, maradhi ambayo hayamuachi muislamu wala kafiri. Wala yatruku muhsinan wala fajira, na wala hayamuachi mtu ambaye ni mcha Mungu au mwema ama yule ambaye kwamba ni muovu. I'lamu ikhwata al-iman, jueni ndugu zangu katika iman, anna Allaha lam yakhluq shay'an abatha, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba kitu bure bure, hakuumba kitu kiholela hivi hivi. Qala jalla wa ala fi kitabih, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, wama khalaqna as-samaa wal arda wama bainahuma batila, na hatukuumba mbingu saba na ardhi saba na vilivyomo baina ya mbingu saba na ardhi saba yakiwepo maradhi.
hivi hivi bure bure, bali Allah subhanahu wa ta'ala vitu hivi ameviumba kwa hikma yake na kwa maana yake. Kaangalie Suratu Sad aya nambari 27. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, la budda an na'rifa, hatuna budi lazima tujue, anna al-marada, hakika ya maradhi, jundun min junudi llahi jalla wa ala, ni mwanajeshi, ni askari miongoni mwa maaskari wa Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi yuhadhiru biha ibadahu, jeshi ambalo kwamba au askari ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tahadhari kwa kupitia jeshi lake kama hilo kwa waja wake, liyarji'u ilayhi, lengo warudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayatubu ilayhi, na watubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala Allah jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika kitabu chake, walaqad arsalna ila umamin min qablika, na hakika tumetuma mitume katika umma zilizotangulia Muhammad kabla yako wewe, fa akhadhnahum bilba'sa'i wad-dharra, lakini tulipowatuma mitume hao umma zilizopita wakaweza kuwapiga vita, wakaweza kuwakataa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema tukawaadhibu watu hao kwa kupitia ufukara na umasikini ambao ni mkali na maradhi mbalimbali. Lengo Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini anafanya vitu kama hivi kwa viumbe vyake? La'allahum yatadarraun, ili wapate kunyenyekea, ili wapate kumkumbuka Allah, ili wapate kumjua Allah na warudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kufanya toba kwa Allah jalla fi'ula. Kaangalie Suratul An'am aya nambari 42. Fakam taba bisababi almarad, ni watu wangapi ambao leo wametubia, wamerudi wakamjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia maradhi. Wakam aslama bisababi almaradhi, na ni wangapi ambao kwamba wamesilimu leo, wameingia ndani ya Uislamu kwa kupitia maradhi. Haya maradhi ambayo kwamba kule yalikotokea kuna watu wengi wameingia ndani ya Uislamu kwa kupitia utaratibu ambao kwamba umewekwa na madaktari, wakaona ya kwamba utaratibu huu unatumiwa na watu ambao ni Waislamu, wakasema huyu ndiye Mungu wa kweli, wakarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kana ghulamun yahudiyun, alikuwa kijana mmoja wa Kiyahudi, yakhdumu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama, alikuwa akimtumikia na kumfanyia kazi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Famarida, akawa mgonjwa kijana huyu. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yauduhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjia yule kijana, lengo ni kumtembelea mgonjwa wake kama yule ama kijana wake kama yule. Faqa'ada inda ra'sihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakaa upande wa kichwani wa yule kijana au wa mgonjwa yule. Faqala lahu aslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule kijana, ingia ndani ya Uislamu, silimu, ukubali Uislamu. Fanadhara ila abihi, kijana akageuza jicho akamwangalia baba yake, wa huwa indahu, na yeye akiwa na baba yake wakati kama huo. Faqala lahu, baba akamwambia kijana wake, ati Abal Qasim sallallahu alayhi wasallam, mtii na umkubalie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa aslama, kijana akaweza kuingia ndani ya Uislamu. Fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul, na akatoka Mtume baada ya hapo, rehma na amani zimshukie yeye, na huku anasema alhamdulillahi alladhi ankadhahu minan nar, shukurani zote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwamba amemuokoa kijana huyu kutokamana na moto. Maradhi yanapokuwa yanatokea, wapenzi katika imani, sio watu kutukana. Mwenye kuleta maradhi ni Allah jalla fi ula, na mwenye kuyaondoa ni Allah jalla fi ula. Anapoyaleta ana maana yake, anapoyaleta kuna hikima yake. Miongoni mwa hikima ni hii ambayo kwamba inaweza kumpelekea mtu ambaye anaupiga vita Uislamu, hautaki Uislamu, na akaweza kuingia ndani ya Uislamu. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari Kwa nambari 1356. Wa sadaqa Allahu jalla wa ala lamma qala, na amesema kweli Mwenyezi Mungu pindi aliposema fi kitabihi, katika kitabu chake, la tahsabuhu sharran lakum, musifikirie na kudhania ya kwamba matatizo na maradhi yanapowakumba ni shari kwenu nyinyi, bal huwa khairun lakum, bali vitu hivyo ni kheri kwenu nyinyi. Kaangalie Suratu Nuri aya nambari 11. Walinalama ikhwata al-iman, na tujue ndugu zangu katika iman, anna albalaa, hakika ya mitihani, hakika ya majaribu, hakika ya matatizo, wakiu ala bni adama la mahala, yatatokea kwa huyu mwanadamu, hana njia ya kuyakimbia matatizo hayo. Wadhalika, na hilo, akhbarana Allahu jalla wa ala, ametupa habari Mwenyezi Mungu aliyetukuka, fi kitabi, katika kitabu chake, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju'i, pindi Allah subhanahu wa ta'ala aliposema hakika tutawapeni mitihani kwa kitu kinachoitwa hofu. Angalia leo watu walivyoingiwa na hofu. Mdudu ambaye kwamba ni mdogo, mdudu ambaye huwezi kumuona kwa jicho la kawaida, lazima umuangalie kwa kifaa maalumu ndio uweze kumuona mdudu yule. Lakini leo amekwenda kutingisha ulimwengu mzima, watu wameingiwa na hofu, watu wameingiwa na uoga kwa sababu ya askari mdogo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah anasema hakika nitawapeni mitihani kwa kupitia hofu, waljui, na kwa kupitia njaa. Leo watu wameingia katika njaa, kila mmoja analalamika. Maradhi haya yalipoingia, watu wamepoteza kazi zao, watu wamepoteza biashara zao. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naqsin min al-amwali, Allah vile vile asema tutawapeni mitihani kwa kupungukiwa na mali, wal anfusi wathamarat, na nafsi za watu kutoweka, na nafsi za watu kuondoka duniani. Hebu angalieni ndugu zangu katika imani, leo ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha yao kwa kupitia maradhi haya? Ni watu wangapi? Kila siku tunasikia watu kadhaa, si nchi ile, si nchi ile, watu wanapoteza nafsi za wapendwa wao. Sio kwamba wanalitaka lile, bali ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye kwamba aliyelipanga hili, na hakuna ambaye kwamba ana uwezo wa kulipangua hili. Wathamarat, lakini pia matunda yatakuwa ni yenye kupotea. Allah subhanahu wa ta'ala hakutuacha hivi hivi, akasema wabashiri sabirin, wapeni bishara njema wale ambao watakuwa na sifa ya kusubiri. Yani yanapotokea matatizo kama haya, yanapotokea maradhi kama haya, wataweza kuwa na subra mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao kwamba watakaopatwa na matatizo na mitihani, qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wakasema ya kwamba sisi tunatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwa Allah subhanahu wa ta'ala tutarejea kwake. Watu hawa wanapoyakumbuka maneno haya, watu hawa wanapofanya subra, Allah anawapa zawadi gani? Allah anasema ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, watu hao ndio watakuwa na msamaha kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hao wataweza kusamehewa dhambi zao kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ulaika humul muhtadun, na hao ndio waongofu walioongoka katika dunia. Hakuna anayepatwa na mtihani akaweza kusubiria kama sio mcha Mungu. Yule ambaye atapatwa na mtihani na akakosa kuvumilia, akakosa subra, jua ya kwamba huyo ucha Mungu hakuna, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haongopi. Allah subhanahu wa ta'ala hasemi uongo. Kaangalie Suratul Baqara kuanzia aya 155 mpaka 157.